And tourism, ukipenda mambo ya hoteli na utalii. Ndio.
Ndiyo kabisa, ni kwamba mambo hayo ya utalii hasa hasa hatuzoei kuona vyuo vingi ambavyo vinafundisha taaluma hiyo. Wengine wanafanya sijui kiokote ovyo ovyo.
Ndio.
Basi nyinyi katika kufundisha huko mnatumia mbinu gani? Ni kitu gani cha ziada ambacho mnawapa wanafunzi zaidi ya hawa ambao wanafanya kazi hiyo?
Katika hospitality and tourism ama utalii na hoteli, tunafunza wanafunzi sio tu theory peke yake, lakini pia tunaweka practical, kumaanisha wanaenda kule nje wanajionea. Tuko na mahusiano na mahoteli tofauti. Sasa wanafunzi wanaweza enda pale wakafanya internship, wakafanya kazi pale kidogo, wajionee, wafanye kile ambacho tunawafundisha darasani, waende wafanye kule mahotelini. Sasa sio tu kuwafundisha na kuambia hivi ndio unafaa ufanye, pia tena tunawaonyesha. Sasa wanaweza kufanya ile kazi, kama wanaweza enda Kiriri Garden Hotel ama kuna hoteli tofauti tofauti kule nje wa mahali ambapo wanaweza fanya practical, wakutane na wale ambao wanafanya kazi pale, kama wapishi, watu ambao wanafanya katika front office na accommodation, vitu ambavyo tunawafunza darasani. Sasa wakienda kule nje pia wanaweza kujionea na kufanya practically na wenzao katika hii industry ya hotel and tourism. Na sio hivyo peke yake, sasa hiyo ni upande wa hoteli. Tena kuna upande wa tourism. Tunawapeleka mahali tofauti tofauti, mahali watalii wanaenda wakikuja Burundi. Kama siku ambazo zimepita, labda wiki 2 ama 3, waliweza kuenda, kuna tour inaitwa Visit Burundi Tour. Hiyo tour tuliweza kuenda Gitega, tukaenda Gitega Museum, tukaona Gishora Drums, Teza Tea Plantation, Karera Waterfalls, mahali tofauti tofauti ambapo watalii wakikuja Burundi wanaweza furahia. Kwa hivyo walienda wakajionea, wakaelewa ni kwa nini hizi sehemu mbalimbali zinafurahisha watalii wakikuja Burundi. So si haitoshi kuwafundisha darasani, ni vizuri tena watembee wajionee. Ndio maana tunasema Summit International Institute where theory and practice meet. Theory na practice zinapatana hapa Summit.
Ndiyo kabisa, wengine wengi sana ambao wanahusika na hiyo kazi ya kuwapokea wageni katika mbuga za Burundi, wengine unakuta kwamba kama mliona vizuri, wengine ni wazee ambao kwa kweli hawana taaluma hiyo ya sekta ya utalii. Kwa mfano ni labda ni makosa gani ambayo mnaweza kuona wanafanya na ambayo baada ya wanafunzi wenu kusoma hii sekta ya utalii labda watakosoa kwamba tuhakikishe kuwa hii summit imeleta kitu cha ziada Burundi, kwamba wanafunzi watakapomaliza italeta tija katika zile mbuga kuliko wale ambao wanafanya kiokote pasipokuwa na ujuzi utosha.
Kwa hivi sasa. Ndio. Sasa katika sehemu ya utalii tunasema mtu anafaa aweze kuongea international languages. Lugha ya mataifa tofauti. International languages kuna Kifaransa, French, kuna Kiingereza, English, which is widely spoken, the most spoken language in the world, lugha ambayo inaongelewa zaidi ulimwengu mzima. Sasa unapata katika hizi sehemu tofauti, wanaofanya kazi pale wengi wao hawaongei Kiingereza, ni Kifaransa tu. Lakini hapa Summit tunasema it's an English institute. Kwa hivyo watalii wakitoka sehemu mbalimbali wakikuja pale utapata, sababu tunasema ukitaka kuwa katika hii sekta ya hospitality and tourism, hoteli na utalii, lazima ujue kuongea lugha tofauti. Sasa katika Summit tuko na hiyo, wanafunzi wetu wanaweza ongea hizo lugha tofauti. Kwa hivyo wanaweza watalii wakikuja kutoka nchi ambazo zinaongea Kiingereza wanaweza wapokea vizuri. Nchi ambazo wanaongea Kifaransa watawapokea vizuri, Kiswahili vile vile. Alafu pia wako na ujuzi tofauti, sababu tumefanya practical.
Tumewaonyesha jinsi ambavyo unapokea wageni, ile hospitality. Si kuwapokea tu, lakini unafaa ujue huyu mgeni ambaye amekuja ni nini ambayo anapenda. Kwa hivyo unamhudumia jinsi ya kile ambacho amekwambia anakipenda. Yes.
Wito gani ambao unaweza kutolea vijana hasa wa Burundi kwamba waje kujihusisha na chuo kikuu hiki?
Naweza waambia ya kwamba kwanza utalii ndio inaweza fanya picha ya Burundi kule nje ibadilike. Mi naongea sababu mi ndio mkubwa katika ile idara ya hospitality and tourism. Hospitality and tourism ni kitu cha muhimu sana sababu kule nje watu wanajua Burundi kama ni nchi ya aina hii aina hii, lakini ukiwaonyesha njia ingine, like another side of Burundi, kupitia njia ya utalii, wataona Burundi ikiwa, sababu nimekuja hapa mimi si Mrundi, ni Mkenya, lakini nimekuja kujua Burundi si vile inasemekana kule nje, sababu hatujafanya promotion vizuri sana. Sasa tukikuja katika tourism and hospitality, tukajua the beauty of Burundi, tutaweza kuelezea watu kule nje jinsi ambavyo Burundi iko. Sasa tutabadilisha picha ambayo watu wako nayo kule nje kuhusu Burundi. That is what I can tell them.
Asante sana.
Asante.